Naam, mtazamaji wa Drama TV bwana, leo tuko hapa na wawili hawa. Hawa ni wapendanao, ni mtu na mpenzi wake. Watatuelezea jinsi gani mapenzi yao yalivyoanzia na mpaka mwisho wa siku wakajikuta wamedhihirishiana upendo kwa kiasi hiki, hususan kwa brother hapa ambaye anafahamika kwa jina la Mahir na bidada pale anaitwa Salha. So leo tuko nao hapa kwa ajili ya kutuelezea zaidi, lakini chanzo cha haya yote ambacho kimetufanya leo tuje tufanye nao interview ni kuhusiana na historia yao ya mapenzi ambayo ikapelekea wawili hawa kupendana kupitiliza kiasi kwamba kaka yetu hapa Mahir akaamua auze figo yake moja kwa ajili tu ya kumridhisha mpenzi wake bibie Salha ili apate kile ambacho alichokuwa anakitaka ambacho ni iPhone 14. Yani hizi ni latest iPhone ambazo zimetoka hivi karibuni na gharama yake nadhani tunaifahamu, so watatuelezea kwamba kwa nini aliamua auze, afanye maamuzi hayo magumu ya kuuza figo ili mradi tu apate fedha ya kununua iPhone. Lakini kwanza kabisa natakiwa kwanza tuwafahamu, watajitambulisha, tutapiga nao story mbili tatu and then tutaingia katika sababu exactly ambayo iliyomfanya au akaamua kwamba afanye hivyo kwa mpenzi wake. Naam, bwana, mambo vipi?
Fresh bro.
Naam, hebu jitambulishe kwanza kabisa, jina lako ni nani?
Mimi kwa jina naitwa Mahir. Natokea mkoa wa Tanga. Yeah.
Sasa brother Mahir, tunaona hapo pembeni yako kuna bidada. Naam, bibi wewe unaitwa nani?
Naitwa Salha.
Sawa sawa. Dada yetu Salha, wewe unajishughulisha na nini?
Mi nasoma chuo.
Naam, mtazamaji umemfahamu huyo hapo ndiye mlengwa mwenyewe Salha ambaye ni mwanafunzi wa chuo. Sasa turudi kwanza kwa kaka ambaye ndiye mlengwa namba moja kuhusiana na hii kitu ambacho kimetokea. Naam, brother Mahir, hebu tuelezee historia ya maisha yako iko vipi, una umri gani na vitu vingine kama hivyo, unajishughulisha na nini?
Mimi kwa umri na miaka 26 na mambo yangu kujishughulisha ni business, biashara.
Ukiwa kijana bado mdogo kabisa, miaka 26 na biashara na ni mfanyabiashara pia, hebu tuelezee labda maisha yako yalikuwaje, umezaliwa wapi, umekulia wapi, elimu yako na vitu vingine kama hivyo.
Mimi nimezaliwa Tanga, nimekaa Tanga, nimekulia Tanga kidogo, nikahamia nikaja Dar es Salaam, nikasoma hapa kidogo and then maisha yangu kaa hapa hapa.
Naam.
Zangu hapa hapa.
Naam. Katika maisha yako labda tunaweza tukazungumza labda bibie hapa umekutana naye wapi, yani huyu dada Salha umeonana naye wapi kwa mara ya kwanza kabisa?
Nilionana naye Tanga. Yeah. Kwenye basi, nilikuwa naelekea Tanga, kwenye ndani ya basi. Yeah, nilionana naye tukawa tunapiga story moja mbili tatu and then mengine akaendelea yani. Kanasiliana halo halo, mimi text nini nini. Mpaka tukawa hivyo sasa, tukawa tuna date, tukawa wapenzi.
Na mahusiano yenu yametokea mlivyoonana kwenye basi mpaka leo hii, mahusiano yenu yamechukua muda gani? Yani mna muda gani katika mahusiano?
Na kama miaka miwili na kitu hivi. Yeah.
Hebu tuelezee bwana, kwa dada yetu hapo Salha, ni kipi hasa ambacho kilikuvutia mpaka ukaamua muingie uwe naye katika mahusiano?
Nilimsoma tu mcheshi yani, mchangamfu, ana experience, mashauri yake pia mazuri yani. Yani anakupa motisha nzuri yani ya kufight kwenye maisha yani, na kusucceed vizuri yani, anakupa ni motion, anakupa usikate tamaa maisha kwa hivi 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 hivi. Yani anakuinspire vizuri yani, anakuambia hivi hivi hivi, fanya hivi fanya hivi, ili baya ili zuri.
Kwa hiyo kitu ambacho kilikuvutia kwa Salha sana sana ni uwezo wake, upeo wake wa kufikiria mawazo.
Wake mawazo yake yani, bwana hivi fanya hivi, ukifanya hivi biashara hii hivi ukifanya itakuwa hivi yani, hebu fanya hivi, unaonaje ukiwa hivi hivi. Ya kama hivyo yani.
Na malengo yako sana sana wewe na malengo yako wewe kwa Salha ni yepi sana sana? Na mnataka muoane au bado mpo katika stage ya kuendelea kusomana, yani kama vijana wanavyosema?
Yeah, of course bado si unajua kwanza lazima jambo kama hilo ujipange. Ukae kidogo uwaze ufikirie, kuna watu wanakaa mpaka miaka 10, 15. Kwa lazima ukae ufikirie kidogo, ukae uwaze. Kwa hiyo baadaye inshallah tukiomba tushakubaliana itatokea kama Mungu akipenda, haina uzima.
Na sasa hivi kwa mpenzi wako Salha, ni kipi hasa ambacho changamoto labda kwanza, changamoto ambazo umekutana nazo tokea mwepo katika mahusiano, changamoto ndogo ndogo kwanza ni zipi?
Changamoto ndogo ndogo ndo hizo kwa wanawake, mitihani tu yani, sometime ndo hivyo ruka ruka njia sometime changamoto za wanawake ndo kama hizo yani, kapita huku kapenya huku. Of course kama hizo. Lakini ndo ile bado naishi.
Na kitu ambacho umejifunza mpaka sasa hivi kabla ya kufanya haya maamuzi mazito ambayo umeyafanya, kitu ambacho umejifunza kutoka kwake yeye ni kipi? Naam, ukiwa kama kijana umeshapitia mambo mengi sana. Kwa binti hapa Salha, umemwonaje baada ya kumchunguza muda wote huo?
Mbona uko vizuri, uko fresh, ananisikiliza, nasikilizana, just matatizo madogo madogo tu yanatokea kwenye mahusiano, sinajua ile changamoto ndogo ndogo tu zinakuwa.
Katika mahusiano yako yaliyopita ni yepi ambayo huwezi ukayasahau? Labda kuna kipi ambacho kimesha kutokea ambacho huwezi ukakisahau, ambapo ulivyokuja kwa Salha ukaona kwamba huyu ni tofauti na wengine wote, hapa nimefika?
Da, kiukweli yani wanawake, ndio niliwahi kudate na mwanamke mmoja da, yani alinitenda mwenyewe, yani mwenyewe moyo wangu kaniona da, bora uishi na huyu tu. Yani kuja kanivuruga kichwa yani mwanangu. Nilimpangia nyumba yani, alafu ile mwisho wa siku ile sinajua tena kaniingiza jamaa nini yani, kaja kafuma ndani yani da. Mwenyewe kaniuma sana yani, nikaona bora nipotezee tu.
Kwa hiyo kumbe hapo zamani umepitia mambo mengi sana mazito katika mahusiano.
Of course.
Sawa sawa. Kwa hiyo kwa Salha kidogo mambo ni tofauti.
Fresh, naishi naye, naenda naye fresh, msikilivu, tunakaa tunasikilizana, mambo yanaenda fresh kabisa.
Naam. Na vipi kuhusiana na familia, wamempokeaje Salha? Au familia, nazungumzia wazazi na marafiki, ndugu, wamempokeaje binti?
Tunaishi, wengine wanamjua, wengine hawamjui. Wazee ndio hivyo hivyo, wanamsikia sikia tu, nakaa hivyo hivyo, ila hawajai kumuona. Ila wanasikia tu mtu fulani fulani, ila hawajai kumuona.
Na kwenu nyinyi mmezaliwa wangapi? Labda familia yenu nyinyi bwana Maher, kwenu nyinyi mmezaliwa wangapi?
Wanne.
Wavulana wangapi na wasichana wangapi?
Wavulana watatu, msichana mmoja.
Wewe ni wangapi sasa katika kuzaliwa katika familia yenu?
Mwisho.
Wewe ndio wa mwisho. Na katika hizi harakati ambazo za maisha, yani tukizungumzia issue ya biashara, biashara zako huwaga unasafiri kwenda Tanga na Dar es Salaam au zimebezi zaidi hapa Dar es Salaam?
Kote kote Tanga da, peleka mchukua mzigo da, napeleka Tanga. Sometime unachukua wapi huko sehemu tofauti naenda.
Sasa kwenye issue ambayo tumezungumzia changamoto ndogo ndogo, ukasema tu ni haya mambo tu ya kawaida ya wanawake, mambo ya hapa na pale na nini. Tukija tukizungumzia sasa changamoto kubwa ambazo hususan zinawakabili wanawake ambao wanasoma, yani wanafunzi wa vyuo hususan wasichana, tunafahamu kwamba ni kama vile waga wanakuwaga wanatamani sana vitu vizuri. Je, kwa upande wako wewe hii issue ishawahi kutokea na kukuletea shida kidogo?
Of course ndio ilivyo yani, kwa mwenyewe nilivyokaa hapa ananililia nataka iPhone 14 yani.
Bibi Salha alikuwa anakusumbua kwenye swala la iPhone 14.
Yani sana yani, unajua kiingiacho mjini kwa mtihani kama huo yani.
Kwa hiyo yani yeye ni mtu wa simu sana, ni sio labda hataki magari nini, fedha ndogo ndogo za kutumia, ni mtu wa simu sana.
Nachoingia simu mimi ndio hiyo yani adili nayo.
Ukiachana na iPhone 14 katika mahusiano yenu labda hapo awali, maana mmekuwa zaidi ya miaka miwili sasa hivi. Hapo awali labda alishawahi kukusumbua tena kuhusiana na simu nyingine ambazo labda hazikuwa na gharama kubwa kama hii iPhone 14?
Ilitoka ilivyotoka iPhone 11 alitamani yani ile fresh yani, nikajikizi kizi hivyo hivyo nikajipiga huku na huku yani ile fresh yani.
Kwa hiyo ilipotoka 14 nayo pia akataka 14.
Kakomaa yani, mimi sielewi yani iPhone 14 nikasema haya bwana.
Ilikuwa ni mbilinge kweli kweli au ilikuwa tu kistaarabu kinyamwezi au ilikuwa ni
Fresh mwanzo wa simu iPhone 14 poa, tustahimili. Tunaenda hivyo hivyo tunaenda mwisho ndio ile pasua kichwa tafrani yani. iPhone 14 akiingia akitoka iPhone 14 nikasema.
Ili balaa sio dogo, dunia naona kama imeberuka juu chini chini juu.
Na unavyohisi kwamba hii issue kwa watoto wa kike kama hawa ni hilo wanasema ni kufuata labda marafiki au watu ambao wanamzunguka ndio ambao wanamshinikiza yeye kumiliki simu kama hizi, au ni nature tu ya mtu wewe mwenyewe ulivyoona hii situation jinsi ilivyokuwa?
Naweza kuhisi pengine vitu viwili tofauti viko tofauti, naweza pengine mashoga zake wengine wanavyo, kwa wanashawishiana tu, mwenzangu mimi nimepewa na mtu fulani, Vishawishi sometimes moyo wake tu umekataa, umeona da, mimi natumia hii, wenzangu wanatumia, marafiki zangu wote, mimi niko hii, sina simu, unaona ile. Unajua vitu kama hivyo, vishawishi vile vinakuwa vinaweka ile vinakusupport na mwambie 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 akununulie na wewe ile. Huwezi jua pengine ndo rafiki zake wa vyuoni huko, mwambie akununulie na iPhone 14, umekaa tu unamwangalia tu Mwarabu ule unamwangalia tu akununulia hata simu. Mtihani yani ile mradi yani.
Kwa hii ni marafiki ndio wanaosababisha mambo kama haya yanatokea.
Na hii inaweza kuwa hivyo au labda mwenyewe moyo wake yani, wana vyuo bwana, najua wengine vishawishi tu, umekaa na mashoga zake huko, huyu kaja na hii, huyu kaja na hii, na kwa mashaka kama hayo yani, problem kama hizo yani.
Na kwa hiki kitu labda unavyoona kwamba kwa nini ukutumia mbinu nyingine yani mpaka ukaamua ufanye haya uliyoyafanya? Yani hakukuwa na mbinu nyingine labda ya kutumia ili mradi tu upate fedha ya kukidhi mahitaji ya bei?
Da, ndo mbinu ndo hiyo, umeamua nifanye hivyo tu, nichukue figo mimi nende nikauze.
Naam. Vipi kuhusiana na biashara yako kwanza? Biashara ilikuwaje mpaka ukaamua ufanye maamuzi haya? Biashara ilikuwa haiendi sawa au nini kisa?
Biashara kidogo ilikuja ikayumba yumba kidogo, ilikuwa tafrani tafrani, alafu pia nilikuja nikapigwaga hela yani, kuna mshikaji alikuja akanipiga hela yani ndefu, kwa hiyo kawa ile nivuruga yani mwanangu. Kwa nikawa ile akili yangu haipo sawa yani, kila nikikaa nikifikiria yani, na huku ndo mama kama hivyo, kiingia kitoka iPhone 14, nikasema da, huu mswala gani sasa hivi? Na nikaona sina jinsi yani, nikaona bora nikauze tu figo basi.
Aise, maamuzi ni magumu sana. Kwa mtazamaji akitazama anaona kabisa kwamba ni maamuzi magumu sana ambayo umeyachukua. Hebu tuelezee, yani kwa nini ukaamua uuze figo? Ni kwamba mahusiano yenu yalikuwa yako katika stage mbaya sana mpaka ukaona kwamba hauna jinsi, itabidi tu uuze figo ili uokoe mahusiano yenu, au ilikuwa?
Hamna, kwa sababu binti yenyewe nilikuwa nimeishi naye tayari, nishambadilisha vitu vingi yani, nishaishi naye sana, alafu umeona kitu kidogo tu kama hichi yani, akija akiondoka yani, tayari tushazoeana yani, unajua tunavyoishi vile. Yani nimebadilisha vitu vingi yani, mpaka kaa steady yani, kakaa understanding yani, mwenyewe anakaa anajielewa, anafanya hichi anafanya hivi, nikaona kitu kidogo tu tukosane kweli. Mambo haya tu kweli, kwa sababu najua ungekuwa sijampatia hapo ingekuwa mtihani tena, mwanamume mwingine kaja achukua hiyo ile kapita huku, nikaona yote ya nini, hawacha niamue tu nijipige moyo konde nijiripue tu basi.
Aise. Haya, hili swala ambalo umelifanya au maamuzi ambayo umeyachukua, vipi uliwashirikisha wazazi au watu wako wa karibu na walilipokeaje?
Hilo bro sijamshirikisha mtumie kama mie tu nimepiga moyo konde bro. Hata mwenyewe wife demu wangu sijamwambia.
Hukumwambia? Kwa hiyo hata Salha mwenyewe kumwambia kwamba bwana, mimi naenda kuuza figo ili mambo yawe hivi nikupatie hii.
Nikamwambia mtoto nilijipiga mie kama mie.
Na connection ulizipataje hizi connection za wanunuzi au yani connection ya wewe kupata nafasi ya kufanya hili jambo ilikuwa?
Kuna mchizi mshikaji wangu tu mmoja hivi alikuwa zake Sauzi huko, nilikuwa naongea naye. Akanipa mchongo, nikamwambia bwana mimi huko tafrani, mimi maisha huko sielewi mimi kana madisia ni ile changamoto yani ile kaambia sasa, kaambia mimi sasa hivi lolote lilitokea mimi na kuna mshikaji anataka figo mwanangu, vipi uko tayari? Kaambia figo Kamuuliza bei gani, atajia kiasi chake, nikamwambia bro mimi niko tayari mwanangu.
Yani kwa hiyo kumbe hii idea alikuja nayo rafiki yako, ndo ulivyomuelezea matatizo na matatizo yako ya kiuchumi, ndo rafiki yako akaileta hiyo idea kwamba kuna mtu anataka figo kama utakuwa tayari, au alikuwa yuko serious au ilikuwa masiala, mwisho wa siku ikawa serious?
Mwanzo nilikuwa naongea kama mimi nikaa namuona kama masiara yani, kwa sababu kama anacheka hivi, nikamwambia unaongeaga serious au leo unanizingua zingua tu akili yangu. Uko tayari kwani? Nikamwambia Mwanangu mbona naambishana hivi, mimi niko serious, wewe ndo basi poa. Alinipa kama siku 3 hivi nikae kwanza niwaze vizuri, fikiria mwanangu, siku 3 waza vipi kweli uko serious? Nikamwambia bro, mimi niko serious. Kweli alinipa siku 3 mwanangu, kaambiwa siku 4, nikamwambia mimi niko serious. Poa, akaniambia panda pipa njoo zako. Kweli kwenda mwanangu, onana na jamaa kweli, onana naye mpunga mpunga saini.
Kwa hiyo tatizo hii issue ni kwamba ulikuwa unataka upate fedha kwa ajili ya kusolve tatizo la mpenzi wako figo, au pia vile vile ulikuwa unataka usolve figo pamoja na matatizo mengine ya biashara yako pia, yani kwa ujumla.
Vyote viwili hivyo, kusave simu na kufanya biashara zangu pia
Sema, je, vipi kuhusiana na kiasi cha fedha ambacho umekipata kimecover hayo mahitaji ambayo ulikuwa unayataka?
sana. Maana ila ndefu bro nimepiga. Sema ndio hivyo, ndio na riski. Sasa na mzigo ukibuma hapo ndo maisha ushapoteza.
Na kwenye issue ya figo huku maana unajua watu wengi sana waga wanafanyaga maamuzi lakini kukabiliana nayo ndio inakuwaga ngumu. Sasa ulivyofika South Africa, hali ilikuwaje? Ni ulienda hospitali kubwa tu au ilikuwa ni zile maabara zile za uchochoroni kwa ajili ya kufanya hiyo biashara?
Hospitali kubwa tayari bro. Hospitali kubwa sana. Nimefanyaga ma operation watu nini.
Saini kabisa.
Dondoka pale fresh, kudondoka tu mwanangu. Mshikaji kaja, uliandikiwa mpunga kwenye akaunti, umesoma tayari, umeelekea chumbani kwa watu wameenda kufanya mambo yao.
Na labda kuna vipimo vyovyote ambavyo walikucheki kwa ajili ya kuangalia kama figo zako ziko salama?
Lazima wanakucheki, wanakuangalia, wanakupima, wanakuangalia wewe figo ilikuwa la problem kidogo, ilikuwa na emergency yani kidogo tu, yani la problem hawalitaki. Lazima linatakiwa liwe clear, liwe safi kabisa. Lazima wanakucheki kwenye mashine zao zile, wanakuangalia kwanza kabla hawaja kufanya operation. Wanakuangalia hapo, dokta bwana yuko safi, hapo ndo tayari wewe una sign. Bwana figo lako yote hamna liko liko yote mabaya. Wewe unajikataa hapo na odi zako ndio ushakula hasara hiyo.
Na vipi kuhusiana na issue ya wewe kupona sasa, baada ya kufanyia upasuaji, issue ya wewe ilichukua muda gani mpaka wewe kupona katika kurudi katika hali yako ya kawaida na kuamua kurudi huku Tanzania?
Nilikaa kidogo South, nilikaa kama wiki 3 hivi mpaka wiki 4, kwa sababu nilikuwa naenda pale nakaa hospitali naangaliwa. Hospitali nilikaa kama wiki hivi naangaliwa hivi hivi, nikawa naendelea fresh. Karudi huko Tanzania mimi niko sawa kabisa mwanangu, nadunda sasa kama kitu hakijatokea.
Na je, vipi kuhusiana na mpenzi wako wakati unaenda South, mpenzi wako Salha ulimwambia kwamba bwana Salha, mimi naenda kwa ajili ya kufanya naenda South, yani ulimwambia, maana of course ulisema kwamba hukumwambia kwamba una malengo ya kuuza figo, lakini je, ulimwaga vipi safari yako ya kwenda South?
Nilimwambia tu kuna jamaa na connection ya kuna mchongo jamaa na business yake, naenda kuonana naye, naenda kuna mipango naenda kuyapanga. Hivyo tu nilimwambia kuna mipango jamaa naenda kuipanga naye. Alikuwa ananiona naongea naye, sema ndo alikuwa hajui kinachoendelea. Fresh kakubali, nimeamsha zangu fresh.
Na labda ulivyofika kule wakati baada ya kupona kule South, katika swala zima la kurudi, hebu tuelezee hapo safari ilikuwaje kuwaje, yani hakukuwa na mabadiliko yoyote ambayo ulikuwa unayasikia labda mwilini mwako baada ya figo moja kuondolewa?
Emergency kwenye binadamu ukitoa kitu lazima kuna mabadiliko kidogo utayaona, utajihisi tafrani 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 nilizisikia mwanzo mwanzo, lakini kuna dawa akawa ananipa natumia. Kuna vitu akawa ananiambia punguza kula mafuta mafuta vitu fulani fulani hivyo, akawa ananiandikia nisiwe nakula kula sana natumia yani. Kama hivyo mambo ya sigara, sijui stimu stimu hizi nipunguzee nazo. Vitu kama hivyo yani.
Wewe ni mtumiaji wa nini sana hapo zamani? Yani ulikuwa unatumia nini? Labda ulikuwa ni mtu wa sigara kweli, vinywaji vikali, au ulikuwa hutumii?
Mimi situmii stimu bro hata moja.
Kwa hiyo hamna kitu ambacho kimebadilika sana katika lifestyle yako kwa ujumla.
Hamna kilichobadilika.
Ulivyorudi sasa tayari una jeraha, maana baada ya kufanyiwa operation una jeraha. Na vipi mpenzi wako ulimwambia kwamba bwana hili jeraha ulisingizia nini yani ili aelewe kwamba asifahamu kwamba ilikuwa hapo, asifahamu kwa kipindi hicho? Maana sasa hivi of course ameshafahamu, lakini kwa kipindi hicho ulimwambia ni nini hasa kimetokea mpaka ukapata jeraha?
Kwanza nilimficha ficha ambapo kuna biashara naifanya hapa, nitapiga hela ndefu tu, tuisikilizie hapa ikitiki kuna hela itaingia hela ndefu tu. Akaniuliza biashara gani, nikamfahamisha kuna moja mbili tatu hivi na hivi na hivi na hivi. Akaelewa fresh, na ile ilivyoingia mimi nikamuonesha ile hapa imeingia, tukawa tunafanya mambo yetu fresh. Lakini ndio mbeleni kwa baadaye akaja akashtuka, akaona da, wewe mbona hivi, mbona kama una hela kovu hivi na ya nini ila. Kawa namwambia ambia kawaida tu, biringe biringe, na mimi nikamchana live, nikamwambia bwana kuna moja mbili tatu bwana. Kamaende akatoka akamsha zake huko akarudi home, kwa siku mbili hajarudi home. Fresh. Baadaye mimi nikamuelewesha nikamwambia hata fulani siwezi kufanya hivi, afu umekizi mahitaji, kuna biashara tumefanya hii. Kana cool down, yani tunaongea mambo ya kawaida, usiwe hivyo hivi na bia hivi hivi na hivi na hivi yani. Mpaka akakubali yani, mpaka tukawa sawa yani.
Yani alikubali tu hivi hivi au baada ya kuona iPhone 14 ndio mambo yakawa smooth?
Ndio hivyo, ndio kumwekea yani, ndio nikamwita ile nikamwekea hiyo hapo yani, nikamwekea na kitita fulani hivi, akawa ile karizika yani.
Nafurahi kweli. Naam. Sasa je, baada ya wewe kupitia hayo yote mazito na swala zima la kumpatia yeye iPhone 14, mapenzi yenu yakaendeleaje? Yaani nini kilibadilika, nini kiliongezeka katika mapenzi yenu? Aliongezeka imani zaidi akaona kweli unampenda kupitiliza au ilikuwaje? Naam, vipi kuhusiana na mapenzi yenu sasa hivi baada ya haya yote kutokea mpaka wewe umefikia hatua ya kuuza figo? Je, bibie amebadilika au nini kimebadilika katika mahusiano yenu sasa hivi?
Namuona sasa hivi kama mapenzi kazidisha, ni mapenzi moto moto yani. Yani namuhisi hasa ni ile ninapokwenda sometime yani anataka kuwepo naye, sometime ndio sehemu za kazi naambia hapa tulia. Lakini afahamu kila saa simu uko wapi, unarudi saa ngapi yani ile. Na mapenzi yamezidi kuongezeka yani. Yani haelewi yani kazidi kupagawa yani.
Sasa hii issue bwana, kwenye jamii ambayo mnaishi pale mtaani kwenu mnapoishi, labda watu wamelipokeaje hili swala kwamba kufahamu kwamba wewe umeuza figo kwa ajili ya mpenzi wako apate iPhone 14, wamelipokeaje?
Wengine ndio wamelipokea fresh, wengine ndio hivyo hivyo wanaona da mchizi ana imani, wengine da mchizi ana roho ngumu kweli yani kauza figo yani. Kama hivyo mwingine anaweza kufuata na bro, na mimi langu ile hapa nataka ile nikauze yani ile. Wengine wanaingia ushawishi, wengine ile ilikuwaje yani ile ukauze yani. Kwa mtu unamchana live unaambia bro, mimi nimepitia najua mimi mwenyewe. Kwa hiyo kama unataka naye tafuta connection kauze lako.
Ili kuepusha, maana baadaye kwa anaweza kawa shida wakaja kukulaumu.
Mtu anaweza kaja akatoa figo moja lake au kutoa moja katoka wiki siku tatu kafa ya kukamatwa mimi. Wewe ndio uliompa connection yeye, mtu wa bandani. Kwa hiyo mtu anataka atafute connection yeye mwenyewe kama yeye.
Na vipi kuhusiana na upande wa familia, labda familia inazungumzaje? Hawajatoa lawama kwa mpenzi wako kwamba bwana huyu mwanamke anakupeleka puta mpaka umeuza figo na nini? Hawajatoka lawama kama hizo?
Lawama most lazima zitatoka, ni sinajua wazee tena. Lazima emergency itatoka, ni ilikuwaje ukafanya hivyo, una shida gani mpaka uze figo sijui hivi na hivi. Yaani emergency yani story ndogo ndogo, maneno madogo madogo yana, lakini mimi ndo nazidi kuwatuliza bwana, iko hivyo hivi na hivi yani ile.
Na labda kwa upande wa ukiachana na issue hiyo, labda familia ulishawahi kuwafuata kwamba ukawaambia kwamba una shida na kiasi fulani cha fedha wakakudisappoint, ndio maana familia vipi haikutoa support hapo mwanzoni kabla hujauza?
Familia hapo sijai kuihusisha na wala sijai kusema ni home kama na shida na kitu. Kwa maana mimi sipendi kupeleka matatizo yangu kapeleka home. Yaani mimi na solve mimi kama mimi, hata kama na shida gani siwezi kusema home yani bwana na shida na kitu fulani, na shida na kitu. Yaani napambana mimi kama mimi.
Na vipi sasa, je, ukiachana na mtaani, jamii yani kwa ujumla, nyumbani, vipi kuhusiana na familia ya binti nayo vipi? Mnafahamiana na wanajua chochote ambacho kimetokea hivi karibuni kuhusu wewe kuuza figo kwa ajili ya ndugu yako?
Nahisi sijui kama wanajua, labda mwenyewe atakasuka akawaambia, lakini mimi sidhani kama wanajua wenyewe.
Na kwa sasa hivi labda Kipi ambacho umeshauriwa au ni kitu gani ambacho sasa hivi uko nacho makini zaidi ili kuhakikisha kwamba afya yako inazidi kuwa safi?
Just ni vitu tu vyakula hivyo nilivyoambiwa, mambo stimu stimu hizo punguza, yani usitumie, yani kama utumii ndio usije ukaingia, yani mambo yani vilevi chochote yani. Yeah, of course vitu vidogo vidogo yani hivyo vyakula vya mafuta kama hivyo nini yani. Yani ile kwa yani vishindo mishindo ile usiwe na ile vitu kama hivyo yani, sio kama ile una pressure ile nini yani matatizo madogo madogo yani usiweke akilini sana, unajua vitu kama hivyo. Sema naishi fresh yani.
Naam, kuna chochote ambacho unajutia labda katika uamuzi ambao umeufanya mpaka sasa hivi?
Sasa hivi sijutii, sijui baadaye. Kama nitakuja kwa Mungu ndo anayejua kama atapata matatizo au vipi.
Bwana, hebu tuibie siri bwana. Ulivyouza figo na nini kila kitu, umekunja shilingi ngapi?
Da. Hela ndefu mwanangu yani. Hela ndefu yani, fika hata kwenye 40 huko na kitu yani something.
Je, kwa upande wako rafiki yako ambaye amekushauri, yeye pia aliuza au yeye hajauza? Yeye alikupeleka wewe?
Yeye mwenyewe maisha yake ya zamani pia alivyoniambia, ananiambia mwenyewe analo moja tu, alimuuzia mwenyewe mtu mmoja pia, alimuuzia kuna kitambo ni miaka kama miwili mitatu nyuma hivi. Ndio nipo huo mchongo yani. Yeye mwenyewe ananiambia bro, mwenyewe nalo moja na anaishi mpaka leo fresh.
Na kwa kijana ambaye sasa hivi anakutazama, labda una kipi cha kumshauri? Kuna vijana wengi sana ambao wanapitia mambo mengi sana mazito katika swala zima la kiuchumi na hata katika kwa upande wa mahusiano. Wanawake wengi sana sasa hivi wanasumbua wavulana wao wawatimizie mahitaji haya na yale na yale katika swala zima la kiuchumi zaidi. Na wewe umekwamua matatizo yako kwa njia ambayo umeitumia kuuza figo. Kwa kijana ambaye anakutazama sasa hivi, una kipi cha kumshauri?
Afight mwenyewe kiupande wake, angalie. Mimi ndo mawazo aliyochukua ndo haya. Kila mtu na mawazo yake, si unajua. Mwingine anakubali, mwingine anaona afya yangu mimi nikiitoa hii itakuwa afya yangu itakuwa mgogoro. Kuna wengine washa realize tayari, wanaona kitachotokea sawa tu. Kwa hiyo namshauri kila mtu na yani kila mtu na moyo wake ulivyo, yani akiamua mtu kutoa is okay, mtu akiamua kuishi hivyo hivyo anavyotaka, wana kila kitu fresh.
Kwa upande wa we mwenyewe, labda we mwenyewe unatumia simu ya aina gani? Maana bebe umemnunulia iPhone 14. Vipi kwa upande wako wewe mwenyewe?
Mimi natumia iPhone 12.
Upgrade na yeye pia ukaona kwamba na yeye pia bora utumie phone.
Mimi masuala ya simu ni shughuli yani kawaida tunachukulia yani. Nikiamua ile nitachukua kiasi nini. Sitoleagi macho sana yani.
Sasa kwa wavulana ambao mabaili, yani ambao wanakimbia majukumu, una kipi cha kuwaambia?
Ndio hivyo, ukimbia majukumu anakuja mwenzako anatekeleza. Ndio hivyo yani, ukikimbia majukumu anakuja mwenzako anatekeleza, wewe utajijua mwenyewe, utaanza kulialia hapo ndio utaona tena ile. Lakini majukumu kwa mtu binafsi lazima uwe majukumu yawe nao. Kwa sababu ushaingia sehemu hii, majukumu lazima unayahimili yani. Ukubaliane navyo vitu yani. Lazima hivyo vitu.
Naam. Naam, mtazamaji wa Drama TV, bwana huyo ni brother Mahir hapa tulikuwa tunazungumza naye. Sasa hivi nataka tuzungumze pia na bibie ambaye ndiye chanzo cha haya yote mpaka ikapelekea brother Mahir bwana akauza figo kwa ajili tu ya kutimiza matakwa ya mpenzi wake Salha. Na hili swala bwana limekuwa ni moja kati ya story ambayo imezungumzwa sana mitaani, tukaona tuwatafute wenyewe kwa ajili ya kufanya nao mahojiano. Lakini sasa bibi Salha naye pia ataelezea kwa upande wake ilikuwaje, ni vitimbwi gani ambavyo amemfanyia brother Mahir mpaka akaamua bora auze hata figo ili mradi tu kumfurahisha mpenzi wake. Lakini pia vile vile ataelezea changamoto nyingine ambazo anakutana nazo, kipi ambacho anakipenda sana kwa mpenzi wake na vitu vingine kama hivyo. Cha msingi zaidi, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho.